Mapema sana. Kwa majina naitwa Yohanes Sostenes, ninatokea parokia ya Maximilian Kolbe Mwenge, na kwa ufupi nakuja kuwasilisha yale ambayo tumeyapata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
Kuanzia kidogo Mwenge.
Ndio,
Kweli kabisa, karibu.
asante baba.
Eh.
Nianze?
Kuanzia Njombe Mwenge ni mambo ya kuanzia sisi.
Ndio, nafahamu
Kwa hiyo nategemea mambo yote yaende kama unajisikia.
kabisa, hatuwezi.
Sisi hauwezi.
Shukrani. Na nikianza kwa sehemu ya kwanza, kama tulivyokuwa tumefundishwa hapa na Baba Dekano, amezungumzia kuhusiana na swala la imani ambalo wengi wameshalielezea, lakini kitu cha msingi ambacho mimi leo na pamoja na vijana wenzangu nimekibeba, aliuliza sisi kama vijana tulishawahi kujiuliza tunataka Yesu atufanyie nini? Akatoa hadi mfano wakati Yohane Mbatizaji anawabatiza wafuasi wake, aliwatambulisha kwa Yesu, na baada ya hapo wale watumishi au wale wafuasi walianza kumfuata Yesu, lakini Yesu aliwauliza, nyie mnataka nini kwangu? Kwa hiyo sisi kama vijana lazima hilo liwe ni swali kuu, tunataka nini kwa Yesu? Je, tunataka awe ndiye mwamba na mwongozi wetu, awe ndio kimbilio letu, awe ndio msaada wetu katika matatizo na katika raha pia? Kwa sababu ukiangalia kwa ujumla wake, vijana wengi tumekuwa tukipotea kwa kuto kutambua kwamba tunataka Yesu awe nini katika maisha yetu.
Sawa, endelea tu. Nilikuwa naweka vizuri, vizuri. Sawa, usirudie. Sawa.
Na hilo linatakiwa liwe kuwa swali kuu kwetu sisi vijana. Tunataka Yesu awe kitu gani katika maisha yetu? Wenzangu wamezungumzia hapa swala la imani. Hata imani yako kupotea na kutetereka ni pia kwa kuto kutambua kwamba wewe nafasi yako katika kanisa, lakini pia unataka Yesu awe nani katika maisha yako. Amezungumzia swala la malimbuko Father Dekano. Ukiangalia hata hayo malimbuko alizungumzia mpaka jogging. Kweli kuna watu ukiwaambia leo ni Jumamosi, tunatakiwa tukafanye usafi kama kanda, twende kanisani, anakukatalia, anakuambia mimi naenda jogging. Lakini unaona kabisa huyu mtu ameshaweka.
Elezea kidogo, tukafanya usafi.
Unamwambia kijana mwenzio kwamba leo ni zamu yetu kama kanda kwenda kufanya usafi kanisani, na anakukatalia.
Sawa, sawa. Utamsaidiaje kijana? Kanisani hafiki, kwenye jumuiya hafiki, kwenye kanda hafiki. Utamsaidiaje kijana huyu? Wewe kama kijana mwenzako utamkatia tamaa au utamsaidia?
Kitu cha kwanza, mimi naamini vijana wengi huwa tunapata hiyo hali, lakini jambo kubwa ambalo mtu unaweza ukalifanya kama kijana kwa kijana mwenzio, cha kwanza ni kumwonyesha upendo, lakini cha pili,
Unamuonyesha upendo wapi? Kanisani haji, kwenye jumuiya haji, na kwenye vijana haji. Utamuonyesha upendo wapi? Aonekane kuwa
mfano kutokana na hilo swali ulilouliza baba, kijana kanisani hayupo, jumuiya hayupo, si ndio? Na hata huko niseme sehemu zingine, kwa sababu tunakutana sisi kama vijana tunakutana, na hata kwa kupitia marafiki pia unaweza ukauliza huyu mtu tunampatia wapi.
unajua tunakutana.
Tunaweza kukutana vijana, tunafahamiana, si ndio maana tuko vijana hapa baba.
Tunakutania wapi? Yani sehemu
Mfano yeye kama hivyo, yeye ni mtu wa jogging, unajua tu kabisa jogging yao inaanzia sehemu fulani na inaenda inaishia sehemu fulani. Hiyo siku wewe una nafasi ya kukutana naye hapo.
safi sana, pigeni makofi. Safi sana. Yaani hiyo ni njia mbadala, usikatie tamaa viongozi. Yaani usikate tamaa, mtafute vijana kwa kila namna zote. Anaenda kwenye jogging na wewe kule unamguna, au kwingine unataka kumguna wapi?
Kwingine ambako unaweza kumkuta ni kwenye mipira. Ushabiki wa Simba na Yanga ni mkubwa sana.
Kwa Simba na Yanga vijana watakuwepo, wapi kwingine?
Kwingine ni sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kwenye matamasha pia tunakutana nao.
Asante, endelea.
Asante. Na sehemu ya pili ambayo tumekuja kuzungumzia hapa pamoja na Baba Boniface ameielezea ni kuhusiana na mafungo. Kwenye hii sehemu ya pili wenzangu pia wameshaeleza vitu vingi kuhusiana na mafungo, ila mimi ningependa kugusia kitu cha msingi Binafsi, lakini hata kwa watu wanaofanya nini, wanaokuzunguka, kwa sababu kuna vijana ambao hawashiriki kanisani, si kwa sababu eti ya mambo ya kanisani ni mengi, hapana, ila ni kwa sababu aidha aliomba ushauri kwa mtu au alitaka kujenga ukaribu na kitu fulani, lakini unakuta kwa sababu ya sisi wenyewe tumeshatembea mileage nyingi, imani yetu imetereweka, hatujui nini tunasimama, hatujui tunataka nini kwa Yesu, tupo tupo tu. Kwa hiyo hata akija kuomba ushauri, wewe mwenyewe ndio unakuwa chanzo kikubwa cha kumpoteza. Tumsifu Yesu Kristo.
Pigeni makofi tena jamani. Eleza kidogo kuhusu ukimya na tafakari. Kidogo ukimya na tafakari haraka haraka.
Kuhusiana nianze na tafakari. Baba alisema tafakari ni ile hali ya kupata mafunzo kiundani, lakini pia baada ya kupata mafunzo kiundani na kujua wewe mwenyewe binafsi kulingana na yale mafunzo ambayo umeshayapata kiundani yanakusaidiaje na wewe kuweza kutokana na ile hali ulionayo. Lakini pia amezungumzia swala la ukimya. Ukimya ni ile hali ya wewe kukaa katika hali ya utulivu, kusikiliza sauti ya Mungu ndani yako inaongea nini, kwa sababu kelele zilizopo nje ni nyingi, ila unapoamua wewe mwenyewe kukaa kimya, kuchukua muda wako kutenga, kwa sababu unapokuwa unatafakari ndipo ambapo inaleta na hiyo hali ya nini, ya ukimya, ili uweze kusikia sauti ya Mungu ndani yako